Kwa hiyo sisi tuzibe masikio yetu, tu focus kuangalia nini tunakihitaji kwa msimu ujao. Tunahitaji quality players. Tumekwenda kwenye timu, tumechagua wachezaji bora kwenye hizo timu, na leo kwa uchache Watanzania wameanza kuona nini Yanga tulimaanisha. Hii ni timu ambayo kwanza haija train pamoja kwa maana kwa muda mrefu, haina hata wiki pamoja. Tumetangaza camp kwa player ku arrive tarehe 10, lakini tarehe 10 ikawa sio ya kupima afya, tarehe 11 pia, tarehe 12 baadhi ya players ndio wakaanza training, tarehe 15 nafikiri ndio kidogo watu wakaanza kuona picha za wachezaji wengi wengi, na juzi kuja kwenye wiki ya wananchi ndio squad imekamilika pale Avic Town. Kwa hiyo maana yake kilichotokea leo ni 2% ya kile ambacho Gamondi anakwenda kukiandaa kwa msimu unaofuatia.
Ali, licha ya ubora wa kile ambacho umekionyesha siku ya leo, watu wanatamani kumuona Fiston Mayele, Juma Shabani na Yannick Bangala. Afisa habari, una nafasi ya kuzungumzia hili?
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika.
Mambo ni Mayele.
Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga. Kaizer wana kipa, hawa jamaa wana makipa wazuri kweli kweli. La sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona ametoka Mkude ameingia Mauya, Hussein na Hasani, yani hapo hamna nafuu, kila mtu anajua. Ametoka Mkude yule midfielder wa Kaizer akaona aliingia kikosi cha pili, kaja kichwa kichwa akachukua dali katulia, akamwambia ni gifted player ameingia sasa, ametulia. Maana yake sisi tumeweka kikosi ambacho kitakwenda kucompete. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine. Kwa leo tuzungumzieni tamasha, tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu, tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea.
Tuje hapa kwa Kaizer. Watu wengi hawakuamini kama Kaizer.
Kamwe hapo samani, kukosekana kwa hao kumezua maswali sasa, wanaumwa au
Nimekwambia taarifa zao tutazitoa rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari. Tutawaambia Mayele imekuwaje, Juma imekuwaje, Bangala imekuwaje na Dumbia pia imekuwaje. Maana yake amuulizi kama sio mtu wa Yanga, na Dumbia pia imekuwaje. Leo tuzungumzieni tamasha.
Mekiachia.
Yaani maana tamasha hili maswali yameisha mpaka watu ambao hawakuwepo.
Mnapochelewa
Max Nzengeli
Max Nzengeli.
kuzungumzia.
Max Nzengeli katika vitu injinia ameudanganya umma ni kwa Max. Alituambia Max anatoka Kongo, lakini kiuhalisia Max anatoka Argentina. Quality yake sio ya Kongo. Yule mtu ni wa Argentina kabisa.
Watu wanamuita Mbappe huko.
Leo hapa nikiwauliza waandishi na wachambuzi, tutakwenda kuwauliza baadaye. Atokee mtu atuambie Max alikuwa namba ngapi leo kipindi cha kwanza, tutampa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona hakuja kwa Metacha kuchukua mpira?
Mifumo.
Ukumuona? Sasa mifumo unamzungumza Gamondi sasa. Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki namba 2. Shekhe, yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Pale engineer akidanganya.
Combination yake na Jonas pale ndani ilikuwa namna ambavyo amecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude. Mkude kule alipotoka Mungu. Hatuwezi kuwa na mchezaji mnyama. Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy. Mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi? Atakujibu safi. Hakuna mambo ya nungunungu.
amelikubali.
Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 sana.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Mauya. Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Ali.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga. Mtamruhusu tarehe 6 wakamuaga?
Unaona sasa huyu, nimekuuliza katika tamasha la leo maswali wewe huna.
Una maswali hapa?
Hawaja tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubela tuje hapa.
Ali Kamwe Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela.
Piano baba.
Leo Skudu nawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka.
Yeah.
Umeelewa bana?
Sahihi.
Akapewa nyingine ya pili, akatembea na ule mpira kama baskeli, afa akauacha. Ya tatu kama cross, kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuyotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama imefuatilia vizuri na tumemwambia engineer pale, sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba moja, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Ali Kibabage ni kama amezaliwa upya, kapiga soka.
Kibabage yule ndio uwezo wake shehe. Shida yenyewe mlikuwa mumzungumzii yuko mbali. Ule ndio uwezo wake Kibabage. Na Kibabage yule ameenjoy kwa sababu alikuwa anacheza na Skudu kule. Kwa kuna muda Skudu anamwambia wewe katiza tu. Katiza tu anakwenda. Hivi mbona mumzungumzii Gift Fred? Hivi nyewe mbona mumzungumzii yule beki?
Kuna namna watu walisema mbona ile sura ngumu hapa hatuioni, tunaona uko moto.
Mbona kama mumzungumzii Gift Fred? Gift mazoezini